Kama ajira. Sasa manabii wa uongo walikuwepo tangu zamani, walisumbua tangu kipindi cha Yesu, tangu kipindi cha mitume. Ukiangalia Paulo anazungumza sana juu ya manabii wa uongo, maana pale alipokuwa anapita na hubiri, walikuwa wanatokea watu nyuma yake wanaoitwa Wayahudishaji, wapotoshaji wanaopotosha Injili. Yaani wanahubiri msingi wa imani ya kweli ya Kristo, wao wanakuja kuhubiri sheria kwamba msipotahiriwa hamtaweza kuingia mbinguni. Hao wakatokea mpaka akasema kwamba ajapokuja mtu yeyote, awe ni malaika awe ni nani, akawahubiri injili ambayo ni tofauti na ile tuliyowahubiri, huyo mtu anafanya nini? Na alaaniwe. Yesu atusaidie. Sasa hao watu wapo wanaofanya hivyo. Unajua duniani kuna madhehebu mengi ambayo mwenyewe huwezi kuamini kwamba yapo duniani. Kuna madhehebu wanafundisha mambo mengi sana. Kuna watu wanafundisha kwamba Yesu ni kiumbe, sio mwana wa Mungu. Wengine wanafundisha kwamba Yesu alipokuja duniani alioa. Harusi ya Kana pale Galilaya kwamba ilikuwa ni ya Yesu mwenyewe na alimuoa Maria na Marita, wale dada zake na Lazaro. Baadaye alimwacha Magdalene. Wengine wanahubiri kwamba Yesu alipokuwa duniani alifanya mambo yote, akashindwa kitu kimoja. Maana yake hakuoa ili azae mtoto atakayekuwa mrithi wa ufalme wake. Hizo haya ni mafundisho yanayofundishwa katika ulimwengu huu, na wewe yanaweza kukukuta. Sasa katika hali hiyo, manabii wa uongo kwamba watatokea wengi wakiwadanganya watu. Kuna madhehebu mengine yana watu mamilioni, tena ni watu matajiri, lakini mafundisho yao ukiyafuatilia ni mafundisho potofu. Lakini sisi tunaamini katika msingi wa kweli wa imani ambayo wazazi wetu walitulea. Kwa hiyo kwamba lazima tuwe na imani kwa Yesu Kristo kwamba yeye ni mwana wa Mungu na alikufa akafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma na mstari wa 11 na wa 26, hebu tusome mstari wa 11 pale unasemaje? Yesu anaendelea kuambia wanafunzi kwamba na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na hata kama ungeendelea mstari ule wa 24 nafikiri utaweza kuona vitu kama hivyo. Na hata Wathesalonike wa pili nao Paulo anawaandikia akiwaeleza kwa habari hiyo. Hebu fungua Wathesalonike wa pili sura ya 2 tuone Biblia inasemaje. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na wa 7. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na wa 7, Biblia inasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunua yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mstari wa 7 unasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Yesu wetu asifiwe.
Amen.
Tutaona huku chini huyu azuiaye ni nani. Lakini anazungumza kwamba siri ya kuasi, yani cheche cheche za mpinga Kristo mpaka sasa zinafanya kazi kupitia manabii wa uongo ambao wapo wanapotosha watu. Kwa hiyo hiki ni kiashiria mojawapo cha tukio ambalo linaweza likatukia baada ya muda si mrefu kwa kadri ya neno la Mungu linavyosema. Lakini pia kiashiria kingine, dalili nyingine ambayo ipo ni kuongezeka kwa uhalifu na kutojali sheria za Mungu. Kuongezeka kwa uhalifu na kutojali sheria za Mungu. Pale Mathayo sura ya 24 mstari wa 12, turudi pale Mathayo 24 mstari wa 12.
Kuongezeka kwa uhalifu na kutojali sheria za Mungu nacho ni kiashiria cha tukio ambalo linaweza likatukia. Mstari wa 12 unasema hivi: na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kupoa kwa upendo ndani ya watu kunaweza kukawa dalili mojawapo ya kiashiria cha kurudi au cha tukio hili la kuja kwa Bwana Yesu. Upendo kupoa, chuki imeinuka katikati ya wanadamu, na chuki inapoinuka inasababisha upendo kupoa au kuisha kabisa. Yesu aliacha agizo kwamba tupendane, na ukisoma waraka wa Paulo kule wa Yohana, zile nyaraka zake, anasisitiza juu ya kupendana, kwamba wapendwa na tupendane, maana pendo latoka kwa Mungu. Kama hatupendani sisi, maana yake maasi yameongezeka na kujipenda kumeongezeka, na matokeo yake ndicho kiashiria hicho cha kurudi kwa Yesu Kristo, tukio hili la kurudi kwa Yesu. Lakini pia sisi kama sisi lazima tuwe makini katika ambayo yanatokea, tukijua ya kwamba viashiria hivi vinapotokea lazima tuwe makini kwamba sasa chochote chaweza kutokea. Yesu wetu atusaidie.
Amen.
Lakini tusome 37 hapo hapo, mstari wa 37 mpaka 39, hiyo hiyo Mathayo, tuone hichi kiashiria nacho kinasemaje. Biblia inasema hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Yesu wetu atusaidie. Hiki kiashiria kipo. Nuhu aliishi katika kipindi kinachoitwa wakati kabla ya gharika. Ni kipindi kirefu sana. Yesu nabii wa kweli anarudi nyuma kabisa kwenye wakati wa Nuhu. Anawaambia wanafunzi kwamba kama ilivyokuwa wakati ule wa Nuhu kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Kunywa, kula, kuoa na kuolewa sio haramu. Si sawa jamani? Ni halali. Lazima mtu ale, lazima mtu anywe, lazima mtu aoe, aolewe. Lakini kinachotokea hapa, kinachoonekana ni kwamba sasa kunywa kumepita kiasi, kumekiuka sheria za Mungu. Kula nako kumekiuka hata sheria za Mungu. Hata uoaji wa sasa hivi na kuolewa kwa sasa hivi kumekuwa ni kwa shida kiasi ambacho kumekuwa tofauti na kilichotarajiwa. Ni ushahidi unaotosha kwamba uoaji wa sasa hivi umekuwa ni wa shida sana. Sasa watu wamehalalisha ndoa ya giza kuwa ndoa ya nuru. Watu wanaandaa kila kitu, sherehe inaandaliwa, dubai zinawekwa, chakula vinanunuliwa, yani sherehe kabisa ya kutosha, vyombo vya usafiri vinaandaliwa vizuri. Yani pale nyumbani ni kama sasa ni harusi, ni harusi kasoro kusomewa tu neno. Lakini mambo mengine yote wanajitahidi wanavyotaka, wanavyoweza kufanya kupamba ile harusi au ile ndoa kama wanaihalalisha hivi. Sasa hata huko nyuma ambapo sisi hatukuishi huko, ndivyo ilivyokuwa.
Yesu anasema kwamba kama ilivyokuwa kipindi kile cha Nuhu, ndivyo kitakavyokuwa hata kipindi chetu hiki kabla ya kurudi kwake mwana wa Adamu. Watu watafanya mambo makubwa sana, mambo ya aibu mno. Watu watakunywa kupita kiasi, watu watakula hata kupita kiasi, lakini wasijue kwamba huu wakati sio wakati wa kufanya hivyo. Kipindi cha wakati wa Nuhu walikula na kunywa, huku Nuhu anawaambia kwamba jamani, gharika itafanya nini? Itakuja. Hata sasa watu wanakula wanakunywa, neno linahubiriwa kila siku kwamba jamani, kwa vyovyote vile kuna tukio linakuja ambalo tukio hilo sio la kawaida, lakini watu hawajali. Pata nafasi zake akapata hiyo fedha, kazi yake ni kula na kunywa, wengine kuongeza wanawake, wengine kuongeza wanaume. Yesu atatusaidie. Akina mama mnaoa? Wanaoa. Kwani lugha inasemaje? Fulani na fulani wameoana, si sawa? Sawa, kama wameoana, baba anaweza kaoa na mama anaweza kaoa. Kuna lugha anatumia kwa Kiingereza, labda huyu anaweza katueleza. Haitofautishi. Asha has married. Asha ameoa. Hawasemi kwamba ameolewa, wanasema kwamba ameoa wao. Kumbe kuoa na kuolewa kunatokea katikati ya watu kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, ishara kwamba chochote chaweza kutokea. Yesu atatusaidie. Kwa hivyo ni viashiria. Hebu tuende Luka pale, inafanana kidogo, tusome Luka. Luka ile sura ya 17 mstari wa 26. 17 Luka 26 mpaka 30. Inasema Luka 17 26 mpaka 30. Imeenda tofauti, lakini hapo hapo 17, mimi niende kitabu kingine. 17 26 mpaka 30, Biblia inasema hivi: na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, walipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Yesu atatusaidie. Ni vitu ambavyo mpaka sasa hivi vipo. Watu wanapanda na kuvuna, watu wanajenga, yaani watu wanafanya vitu vya maendeleo. Ni vitu ambavyo vipo kiviangani vya kawaida, lakini ukiangalia vimepita kiasi, vimepita kiasi ambacho ni vinaenda kwenye wakati wenyewe kwamba sasa zile dalili zinataka kuonesha kwamba lile tukio ambalo linaweza likatukia kwamba muda wote laweza kutukia, kwa sababu ni viashiria vya wakati huo. Kumbe kuongezeka kwa uhalifu na kutojali sheria za Mungu nako ni dalili za tukio hilo la kunyakuliwa kwa kanisa. Lakini jambo jingine pale ni kuongezeka kwa vita, njaa na matetemeko. Ni vita ambavyo tunavisikia sana, vita, njaa na matetemeko. Biblia inasema kwamba falme utaondoka kupigana na ufalme mwingine, taifa kupigana na taifa, na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Amani imetoweka kati ya nchi na nchi, amani imetoweka kati ya watu na watu, amani imetoweka kati ya taifa na taifa. Hii ni dalili kwamba sasa kuna tukio lolote linaweza kutokea kwa muda ambao sio mrefu. Yesu mwenyewe aliyazungumza hayo Pale Mathayo 24 mstari wa 6 mpaka wa 8 alisema habari ya vita, njaa na mambo mengine kutokea. Njaa. Mtu anapokula nyumbani anaweza kuhisi kwamba wengine hawana njaa. Na matukio ya njaa hapa kwetu yanajawa makali sana. Lakini viashiria vya njaa vipo. Kwa tunazungumzia swala la muhogo. Kuoza kwa mihogo. Mihogo imeoza sana. Unaweza ukaenda kuvuna robo heko unaivuna kama siku mbili, tofauti na huko nyuma. Sasa hivi ni viashiria vya njaa. Sasa vita zinatokea. Watu wanapigana. Hata ndugu na ndugu wanachukiana, wanapigana, wanauana. Hata baba na mama ndivyo hivyo, mambo yanakuwa magumu. Mtu anaamua kumuua mtoto aliyemzaa, anafanya kafara kwa ajili ya vitu anavyovitaka. Baba anaweza kumfanya kafara mke wake, anamuua. Ni vita hiyo inatokea, na zote hizo zinakuwa ni dalili za kurudi kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo nyingine ni kupungua kwa upendo na upendano kifamilia. Hili nalo linaleta shida na ni dalili za kurudi kwake Yesu. Upendo umepungua hata katika familia, upendo umeisha. Baba anaweza asiwajali watoto wake au mke wake aliyemuoa. Nimekuwa nikiona kina baba wakienda sokoni, anaweza kaamua kununua kilo 1 ya nyama akaichoma sokoni, lakini nyumbani akapeleka dagaa za Mwanza za 500 1000. Si sawa? Mwingine anaweza kaenda tu akapika, anauliza hamkupika? Lakini huko ameshafanya nini? Ameshashiba. Upendo umepoa. Bwana Yesu atusaidie. Neno linalosema umpende mwenzako kama unajipenda mwenyewe, sasa hivi halipo. Kila mtu anajipenda yeye mwenyewe tu, hawezi kuwapenda hata ndugu zake. Kwa upendo umepoa kati ya watu. Lakini pia hata mateso yanazidi kuongezeka hata kwa watu wa Mungu. Magonjwa mengi yanaendelea kuonekana. Hizi nazo ni dalili za kuja kwake Yesu Kristo, za siku za mwisho. Kwa siku za mwisho, haya ni mambo ambayo yapo na yanaendelea kujitokeza katikati ya watu. Ukikaa usiangalie wala kuchunguza, unaweza kuhisi kwamba dunia iko kama ilivyokuwa. Lakini kumbuka kwamba vipindi vingine vyote vilishapita na vilishana na matukio yake. Na kipindi chetu hiki cha mwisho, katika wakati wetu huu wa neema, tukio ambalo litatokea lazima litatokea, kwa sababu kila kipindi kinaishana na tukio ambalo linatokea kwa kadiri ya mujibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo sisi tusiwe kama watu wengine. Biblia inasema kwamba tusilale usingizi kama wale wengine, bali tukeshe, kwa sababu haya matukio tunayaona na tunalisoma neno la Mungu kwamba hizi ni dalili za kurudi kwake Yesu. Lazima tujihadhari. Lakini pia hizi dalili hazimzuii mtu kufanya shughuli za kimaendeleo. Lazima ufanye shughuli za kimaendeleo, lakini vile unapofanya shughuli za kimaendeleo ukiwa umekesha ndani ya moyo wako kwamba chochote kinachoweza kutokea kisikukute katika wakati ambao hujajiandaa. Yesu wetu asifiwe. Kwa hiyo lazima tutembee katika kalenda ambayo tunaiona kwamba ni nzuri. Kalenda yetu tutembee nayo vizuri, kwamba kipindi kilipita cha nyuma, kilipita cha sheria, kama ni vipindi vya wazee vilipita, kipindi vya uongozi ya serikali za wanadamu kilipita, kipindi cha wakati wa Edeni kilipita, na vipindi vingine vilipita. Sasa sisi katika kipindi chetu hiki cha neema, cha maandalizi ya kanisa, cha tena kipindi kirefu sana, ni muhimu kujua kwamba wakati wetu uko namna gani. Tusiwe kama watu ambao hatusomi neno la Mungu. Lazima tuwe makini kuchunguza. Yesu akawaambia wanafunzi kwamba au Mafarisayo kwamba mnajua kuchunguza nyakati na majira. Mnapoona dalili imekuja hivi, mnajua kwamba wakati wa masika unakaribia. Mnapoona dalili nyingine iko hivi, mnajua kwamba wakati wa kiangazi unakaribia.
Lakini mnafanya kuchunguza yote, lakini wakati wa majira ya mwana wa Adamu hamjui kuyachunguza. Yesu atatusaidia. Kumbe sisi lazima tuwe makini kujua kuchunguza nyakati na majira za wakati wa mwana wa Adamu kama alivyosema katika neno lake. Kwa hiyo hivyo ni vichache tu ambavyo nimesema viashiria cha tukio ambalo tunakwenda kuliona muda si mrefu, kufumba na kufumbua kama neno la Mungu linavyosema. Lakini cha msingi sisi lazima tuwe makini kujiandaa kwa ajili ya hayo. Kumbuka tunazungumzia mambo ya siku za mwisho na tumeona kwanza viashiria vya tukio la kunyakuliwa kwa kanisa. Ndipo tushuke tuangalie tukio lenyewe la kunyakuliwa kwa kanisa. Tukio la kunyakuliwa kwa kanisa hili ni tukio linalotarajiwa kutokea katika kipindi hiki cha neema. Ni tukio litakaloamua, ambalo litatoa matokeo ya kazi zote zilizofanyika. Yesu wetu atusaidie. Tukio la kunyakuliwa kwa kanisa litatoa matokeo. Wewe ulikuwa nani kama nani? Ulikuwa mwimbaji kama nani? Ulikuwa mhubiri kama nani? Ulikuwa mchungaji kama nani? Ulikuwa mshirika kama nani? Litatoa matokeo. Maana nikisha toka tu, yani kila mtu atapokea matokeo yake papo hapo. Yesu wetu asifiwe. Lakini pia Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tukio hili Mkristo anapaswa kuwa tayari kwa tukio hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tayari. Hebu angalia Mathayo hapo, Yesu anasemaje? 24. Mathayo 24 42 na ule mstari wa 44. Yesu anasema hivi: kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. 44 anasema hivi: kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yufanya nini? Yuaja. Kukesha, kuwa tayari, sio ukeshe yani ukae macho kama walinzi wa ng'ombe. Hapana, lazima kukesha moyoni, kuhakikisha kwamba mambo yote yamekaa sawa. Yaani unakuwa umekesha, unakuwa tayari. Yaani Kristo katika kipindi hiki na dalili ambazo tumeshaziona sasa, kwa kuwa dalili zinaonyesha tukio ambalo tunalitarajia ni tukio ambalo haliwezi kutukia kwa taarifa, ni tukio ambalo litatukia ghafla. Na kama ni tukio litatukia ghafla, linalotupaswa sisi kama Wakristo ni kujiweka tayari, kujiandaa. Hilo ndilo linalotupasa sisi kama kanisa. Maana alisema kwamba hamjui wakati atakapoajilia mwana wa Adamu. Kuna mahali alisema kwamba hata malaika hawajui, hilo Mungu mwenyewe tu, na Yesu ni Mungu. Alisema kwamba hata mwana wa Adamu naye hajui, lakini ni kama mwanadamu hajui, lakini kama Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa asilimia mwanadamu, asilimia 100 Mungu. Kama mwanadamu Yesu hakujua wakati wa kuja kwake yeye, siku ya mwisho ya kuja kwa kanisa, lakini kama Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu Kristo anapaswa kuwa tayari, lakini jambo jingine ni kwamba Kristo atakuja ghafla. Tuwe tayari kwa sababu Kristo atakuja ghafla. Hakuna tahadhari, hakuna ving'ora. Anapokuja mfalme au mtawala mtu yeyote, wakati mwingine anatanguliwa na ving'ora, mapikipiki ya trafiki na vitu vingine. Sasa ving'ora vyote ni kama tumeviona pale juu, viashiria vile. Lakini kuja kwake kutakuwa kwa ghafla, huyu mwana wa Adamu. Sasa kama atakuja ghafla, sisi kinachotakiwa kwetu ni kujiandaa vya kutosha. Hebu tusome Luka 12. 12:35.
Marefu kidogo, lakini tusome tu. 12:35, tasonga mbele kidogo. Luka, tuangalie kuja kwake kwa ghafla huku. Biblia inasema viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambia, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha wala singaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema tule neno linalosema iweni kama watu wanaongojea nani? Bwana wao. Yesu wetu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi ukiangalia Wakristo wengi hawafanani na watu wanaomngoja nani? Bwana wao. Ukiwatazama ni kama wanafanana fanana na dunia, wanafanana fanana na watu wa dunia hii, lakini neno linasema iweni kama watu wanaomngojea bwana wao. Mtu anapokuwa safarini, akiwa safarini amesubiria gari, wakati mwingine anashindwa hata kwenda kujisaidia, akidhani kwamba nikitoka tu gari litafanya nini, litafika. Yaani unakaa unafikiri kwamba niende au nisiende. Ukipita mtu unasema ningeenda, singekuwa nimeshatoka. Sasa nikienda sasa hivi si gari inaweza likatokea. Yaani anakuwa katika hali ya msafiri. Yesu wetu asifiwe. Kwa sisi kama sisi, Biblia inasema kwamba iweni kama watu, fananeni kama watu wanaomngojea bwana wao. Warumi pale 12 anasemaje pale Paulo? Warumi 12 mstari wa kwanza. Tuguse hilo neno kidogo. Warumi anasema, Warumi 12 mstari wa kwanza anasema hivi: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeuzwe. Wakristo wanatakiwa kugeuzwa ili wasifananishwe na hali ya dunia hii. Wawe ni watu tofauti katika maisha yao, hata kama anatembea kwenye shughuli zake za kawaida, yuko sokoni anauza biashara, yuko shambani analima, yuko safarini ameenda kwenye biashara au amesafiri kuona ndugu. Lazima katika hatua zote hizo Mkristo awe kama mtu anayemngojea bwana wake, si katika mazingira tu ya kuonekana labda kanisani na mara pengine, lakini ukienda maeneo mengine huko mbali unakuwa ni mtu mwingine. Lakini Biblia inasema kwamba iweni kama watu wanaomngojea bwana wao. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unaonekana mbele ya watu au uwe peke yako, uwe nyumbani, uwe wapi, mazingira yote yale, uwe mjini, uwe sehemu yoyote ile. Kuna wakati mwingine unaweza ukasafiri mjini ukaomba mahala pa kulala kwenye gesi, ukalala katika gesi ambazo ni za fujo tu, yaani mambo ya ajabu yanatokea. Lakini popote pale ulipo ufanane fanane. Siku moja tukaenda Dar es Salaam, jamaa yangu akanikaribisha, akanipeleka tu mahala fulani, siku za nyuma kabisa, kwamba tukale chips. Sasa mimi ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kuona kitu kinaitwa chips. Sasa tumefika pale, tumekaa tu tunataka kuanza kula, akaja dada mmoja akakaa karibu yetu. Alipokaa karibu yetu hakuzungumza kitu.
Sasa yule bwana ambaye tulikuwa naye akaombea chakula. Alipoombea chakula, yule dada aliondoka hata bila kuaga. Ni nini kilichotokea? Yaani hisi kwamba ni watu wa mataifa, kwamba nikikaa hapa anaweza akasema na wewe wakuletee chips, si sawa? Sasa alipoona watu wanaomba akasema hawa hawafai, si sawa? Sasa iweni kama watu. Hata kama uko katika mazingira ya peke yako, lazima uhakikishe kwamba wewe ni mtu ambaye unamngojea Bwana wako. Umevikwa vazi la bibi harusi ambalo huyo mwanadamu atakapokuja ataangalia vazi lako, je, bado unalo? Lakini kama unalo hiyo vazi, matokeo yake mtihani umekushinda. Sasa sisi lazima tufanane na watu wanaomngojea Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, tuwe na watu wanaomngojea Bwana. Kanisa liwe kama watu wanaomngojea Bwana, kwa kuwa tunaziona dalili hizi zipo. Dalili ya mvua ni mawingu. Majira haya tunapoona joto joto hili tunahisi kwamba mwezi wa 9 mwishoni wa mwezi wa 10 mvua zitanyesha. Sasa kwa kuwa dalili tunaziona na mwana wa Adamu anasema kwamba atakuja siku tusiodhani, lazima tuwe makini ili tuweze kwenda naye huyo mwana wa Adamu. Yesu wetu asifiwe. Kwa hiyo atakuja ghafla, lakini pia atakuja kuwanyakua waumini wanaoishi duniani wakati huu. Hao ndio watakaomleta kuja kunyakua. Na ana ahadi aliyosema kwamba pale Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwamba naenda kuandalia mahali, lakini nitarudi kufanya nini? Kuwachukua. Sasa tuna ahadi ya Yesu kuja kutuchukua. Kama anakuja kutuchukua, lazima tujiandae, maana tutakapokwenda huko si kama safari tuliotoka Ifumbura kuja Ipwaga. Tulifunga si vitu gani, vitu gani na mambo gani tukaja. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kuna ghadhabu ambayo iko mbele, kama tutagusia baadaye tutaiona. Sasa kuna saa mbaya, saa ya kujaribiwa. Hii ni saa mbaya. Sasa Kristo atakuja ili kuwaokoa watu kutoka katika ghadhabu hiyo. Tulishaokoka tukamwamini Yesu, tunasafiri kwenda mbinguni, lakini Yesu atatuokoa na ghadhabu ya mwisho ambayo hiyo lazima iupate ulimwengu wote, na kanisa haliwezi kukutana na ghadhabu hiyo. Yesu atanyakua na kuipeleka kwake mbinguni.